Utekelezaji wa mkakati huu una lengo la kuweka misingi imara ya ukusanyaji wa mapato, kuweka utabirifu wa sera za mapato, kuongeza makusanyo ya mapato, kuongeza uhiari wa ulipaji kodi, kutambua na kuziba mianya ya ukwepaji wa kodi, kupunguza nakisi za bajeti na kuimarisha imani ya wananchi na wawekezaji katika mfumo wa mapato. Utekelezaji wa kazi hii utaboresha usimamizi wa mapato ya serikali na kuhakikisha tunakuwa na bajeti endelevu itakayowezesha serikali kuongeza kasi ya utoaji wa huduma muhimu kwa wananchi kwa kutumia mapato ya ndani. Nadhani sote tutambua umuhimu wa kutumia mapato ya ndani kwa shughuli za maendeleo yetu, hata kwa shughuli zingine. Na utegemezi wa kutegemea wafadhili au wabia wa maendeleo unakuwa mtihani, kwa sababu mtaona serikali ya Marekani ilipopata uongozi wake mpya, tumeweza kupata athari kwa maana ya kwamba USAID imeondolewa, si kama tulikuwa tunaitegemea sana, lakini tulikuwa tunapata kwenye Global Fund ambapo inasimamia maradhi ya malaria pamoja na ukimwi na lingine la tatu limenitoka. Sasa hayo maradhi matatu tulikuwa tunapokea msaada kutoka huko. Kwa hiyo ili tulazimu tufanye marekebisho ya bajeti yetu kuanzia Januari hadi Juni ili tuweze kutimiza yale majukumu. Na pia kwenye bajeti yetu ya mwaka huu ulioanza pia ilibidi turekebishe. Kwa hiyo hapo umuhimu wa kuwa na mapato ya ndani yanayotosha ni muhimu sana. Kwa hiyo kuongezeka mkakati huu utasaidia sana kwenye kuweza kupata mapato ya ndani. Kamishna ameeleza kwamba tuna lengo la kufikia 18% ya ile ratio ya revenue to GDP. Kwa hiyo huko ndio kunakotakiwa tuelekee. Kwa hiyo ndugu wajumbe, natambua kuwa kamati tendaji imejumuisha wajumbe wenye ujuzi na uzoefu katika masuala ya uchumi, kodi na fedha kutoka serikalini na sekta binafsi. Aidha, natambua uwepo wa wajumbe wa kamati ya wataalam na secretariat watakaofanya kazi sambamba na kamati hii ili kuhakikisha kazi inafanyika kwa ufanisi na hivyo kuleta matokeo chanya. Mheshimiwa Katibu Mkuu Fedha Zanzibar, nimekusikia na tutalirekebisha hilo. Ndugu wajumbe, mkakati huu ulioandaliwa na Wizara ya Fedha umeandaliwa na Wizara ya Fedha kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo washiriki wa maendeleo na wadau wengine kutoka taasisi za serikali na sekta binafsi. Mkakati huu umeainisha maboresho ya mikakati na hatua mbalimbali ambazo zimekuwa zikiendelea kutekelezwa na serikali na katika kuhakikisha serikali inakusanya mapato mengi kutoka kwenye vyanzo vyake vya ndani. Hatua zinazopendekezwa zimegawanyika katika makundi matatu ambayo ni mapendekezo ya maboresho ya sera, mapendekezo ya maboresho ya usimamizi wa ukusanyaji wa mapato na maboresho ya sheria. Ndugu wajumbe, katika mapendekezo ya kuboresha usimamizi wa kodi, mkakati unapendekeza kuandaliwa kwa sera ya kodi ya taifa itakayotoa mwongozo wa kuandaa na kuboresha sera za kodi, kuboresha mifumo ya kielektroniki inayotumika katika ukusanyaji wa mapato, kuweka mikakati ya kuongeza utii na uhiari wa ulipaji wa kodi, kuimarisha na kuboresha usajili wa walipa kodi, kuboresha usimamizi wa misamaha ya kodi, kuboresha marejesho ya kodi, kuboresha viwango vya kodi, kuboresha na kuongeza ufanisi katika ukusanyaji wa mapato yanayotokana na uchumi wa kidijitali na kuboresha usimamizi wa ukusanyaji wa mapato yanayotokana na forodha. Nadhani mtakubali kwamba term tunayotumia ni kuboresha. Manake si kama hakuna viko, lakini nia na madhumuni ni kuongeza kwa kuweka na kufanya maboresho.
Pamoja na kuongeza utoaji wa elimu ya mlipa kodi, kuimarisha ukaguzi wa kodi, kuboresha na kuweka misingi ya kutoza sekta isiyo rasmi, kuboresha utozaji kodi wa wachangiaji wa makasha, kuanzishwa kwa tuzo ya uzalendo, kuboresha shughuli za kiuchumi katika misitu, mifugo na uvuvi, kuweka utaratibu mwepesi wa kutunza kumbukumbu za walipa kodi ambao hawatunzi kumbukumbu za biashara zao ili kuwezesha wafanyabiashara hao kulipa kodi kulingana na mapato halisi ya biashara hizo. Mikakati mingine ni kupunguza matumizi ya fedha taslimu katika uchumi, ambapo imependekezwa kuanzishwa kwa sera mahususi kwa ajili ya kupunguza matumizi ya fedha taslimu. Ndugu wajumbe, kwa upande wa makusanyo ya mapato yasiyo ya kodi, mkakati umependekeza kufanya maboresho katika eneo la vyanzo vya mapato katika sekta ya madini, kodi ya pango la ardhi, makusanyo yatokanayo na gawio na michango kutoka kwa mashirika ya serikali, ushuru wa huduma, sekta ya utalii, ushuru wa mazao, kodi ya majengo, ada ya mabango na ada ya leseni. Aidha, mkakati unapendekeza kuandaliwa kwa mwongozo maalum wa kusimamia ukusanyaji wa mapato yasiyo ya kodi, kufanya mapitio ya viwango na kuhakikisha vinaenda sambamba na hali ya uchumi na kuandaa mkakati mahususi wa kuongeza ufanisi wa ukusanyaji wa mapato yasiyo ya kodi kila mwaka utakaoweka misingi imara ya ukusanyaji wa maduhuli ya serikali. Swala la ukusanyaji wa maduhuli ya serikali ni muhimu na tumekuwa tukiobserve kwamba collections zinakuwa pungufu ya yale matarajio. Kwa hiyo nadhani kwenye upande wa huu mkakati utasaidia kuwezesha maduhuli ya serikali yaweze ukusanyaji wake uweze kuwa bora zaidi. Ndugu wajumbe, katika eneo la sheria, mkakati umependekeza kufanya uhuishaji wa sheria mama za kodi na maduhuli kila mwaka kadri maboresho yatakavyofanyika. Kutunga sheria mahususi kwa ajili ya utoaji na usimamizi wa misamaha ya kodi na kupitia sheria nyingine ambazo zitaboresha na kupunguza ukwepaji wa kodi. Kwa kutekeleza mkakati huu, inatarajiwa kuwa serikali itaongeza uwiano wa mapato yake kwa pato la taifa kwa asilimia 0.83 katika mwaka wa fedha 25/26, asilimia 1.27 mwaka 26/27 na asilimia 1.3 mwaka 2027/28. Ndugu wajumbe, uandaaji wa mkakati huu umezingatia matazamio ya mwenendo wa uchumi wa taifa. Aidha, mkakati umezingatia uwepo wa vihatarishi na umeweka mikakati ya kuepuka vihatarishi hivyo ili kuhakikisha kunakuwa na ufanisi katika utekelezaji wake. Ndugu wajumbe, utaratibu wa kuandaa na kutekeleza mkakati huu sio mpya, bali umekuwa ukitumika na nchi nyingine barani Afrika na mabara mengine. Kwa upande wa Afrika, nchi hizo ni pamoja na Kenya, Uganda, Malawi, Sierra Leone, Ghana, Morocco na Rwanda. Ni imani yangu kuwa kamati hizi zinazozinduliwa leo zitafanikiwa kuongeza ufanisi wa ukusanyaji wa mapato na hivyo kuwa na bajeti endelevu isiyotegemezi. Hivyo kupitia siku hii naziomba taasisi zote zinazoguswa na utekelezaji wa MTRS kuweka mipango kazi yake vizuri ili kuhakikisha mkakati huu unafanikiwa kuhakikisha mkakati huu unafikia malengo kwa kipindi chote cha miaka mitatu. Ndugu wajumbe, baada ya kusema hayo, ninayo furaha sasa kuwa na nafasi ya kuzindua rasmi kamati tendaji za MTRS, kamati ya wataalamu wa MTRS Na Secretariat ya MTRS na kuwatakieni utekelezaji mwema.